Kuwepo kwa kimondo hiki katika eneo hili la kijiji cha Ndolezi, lakini mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ambao ndio wasimamizi wa eneo hili kama moja ya utalii wa makumbusho na mambo mengine, lakini ipo museums kwa maana ya makumbusho ambayo imehifadhi zana za asili la kabila wenyeji wa eneo hili la mkoa wa Songwe, na hili ni kabila la Wanyiha. Kiongozi, habari yako tena?
Salama tu, habari ya jioni.
Salama kabisa. Pengine kwa haraka haraka, makumbusho hii hasa imesheheni vitu vya namna gani na pengine kwa nini mliamua kuiweka hapa?
Kwanza hii makumbusho, kwanza kitu cha kwanza inaonyesha asili ya mkoa wa Songwe kwa ujumla, makabila yake makubwa yanayopatikana mkoa wa Songwe. Lakini kwa ukubwa zaidi ni mkoa wilaya ya Mbozi ambao kuna kabila la Wanyiha, lakini kuna Ileje ambako kuna Wandali, kuna huku Momba ambako kuna Wanyamwanga. Kwa hiyo hao makabila yote tumeelezea vile vitu vya asili walikuwa wanatumia katika shughuli tofauti tofauti za kijamii, kwa mfano shughuli za kilimo, labda shughuli zingine, labda wakiwa wanafanya uvuvi, uwindaji, hizo vyote vimeonyeshwa kwa. Lakini ukiachana na hilo pia, kwa sababu jamii ya Wanyiha bado na tamaduni za kiutawala wa Kinyiha, kwa maana machifu bado wapo. Kwa hiyo utaweza kuona namna machifu wanavyopatikana na shughuli gani wanakuwa wanavaliwa, nguo wanazovaa na muonekano wao machifu na taratibu zao za kumpata chifu. Kwa hivyo vyote utaenda kuviona huku kwenye makumbusho.
Makumbusho hii hasa ni kwa ajili ya Wanyiha wenyewe au na kwa ajili ya sisi viherehere kwenye huku kwenye utalii au hata watalii wanaofika hapa?
Ni kwa ufupi ni kwa wote watalii wanaofika, wanaokuja kutembelea wataona hivyo vitu na kila kitu. Sio kwa ajili ya wenyewe tu. Sisi tumeweka kwa ajili mtu mgeni akifika hawezi kujua pia utamaduni wetu sisi tuko vipi na tunaishije, tulikuwa tunaishije mpaka sasa tunaishije. Kwa hiyo ni kwa ujumla kwa wote.
Dhana ya ushirikishwaji wa wenyeji ambao wanakuwa katika maeneo haya ya vivutio vya utalii imekwenda mbali zaidi na pengine hapa inatekelezwa kwa vitendo na mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kabila wenyeji la Wanyiha wamepewa makumbusho yao hapa, ikionyesha zana za asili na za utamaduni na historia ya maeneo haya zinapatikana hapa. Come one, come all. Na hapa ni Mbozi na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time.